Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Harmonize. Harmonize bana akajiandikia tu kizungu chake kwenye Insta story. Juma Lokole akawa amechukua ule ujumbe na kaja akaupost kwenye page yake Instagram, akampondea kwamba kizungu alichokiandika ni cha ovyo sana. Lakini Juma Lokole, Harmonize Kiingereza umfikie. Unajua mara nyingi sana huwa napenda kuongelea hili swala kwamba Harmonize huwa anajua kuongea. Kwa mfano akaandika kwamba I feel, ila sasa kwenye kuiandika ile I feel kuiandika inakuwa anakuja kuandika hata feel ile ya kujaza au ile feel ya kuhisi. Anaweza kwamba I feel this, na yani ni mtu fulani ambaye anajua kwa anachokiongea ni kitu fulani, lakini kwenye kukiandika inakuwa ni kazi, kwa sababu hajasoma Kiingereza cha darasani ila akajua hii feel ina maana gani nini, kwa sababu inasemekana kaishia darasa la 7 na akajifunza Kiingereza yeye mwenyewe, kapambana hiyo kutafuta walimu hivyo na hivyo, kwa sababu kipindi alipofika Wasafi wote walikuwa na kampeni ya kujua Kiingereza kwa sababu wanataka kwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo ikabidi watafute walimu wa kuwafundisha Kiingereza. Kwa hiyo yeye akajiongeza ongeza naye pia akatafuta mwalimu mwingine hivi akaongeza ujuzi, ndio maana mpaka sasa hivi Wasafi wote Kiingereza kwao ni burudani wanaongea. Hata yeye mwenyewe mwamba sasa hivi naona anaongea Kiingereza kikali mno. Anaongea Kiingereza kizuri. Alafu anajiita yeye ni Kiingereza cha Kimarekani, haongei Kiingereza cha Uingereza wala cha Nigeria. You gonna do I go over hataki, anaongea kizungu cha ukweli. Sasa Juma Lokole bana, Harmonize kwanza alikuwa ameandika kwenye story yake, asema I feel like you don't know my name. Where are you 2022, kwamba where are you. Sasa alichokiandika yani ile where sio ile ya mahali, yani kwamba uko wapi, umeona, akaikosea akaandika ile where like it was, umeona, kwamba baada ya kuandika feel ile ya kuhisi akaandika ile feel ya kujaza, yani ile F I L L, alafu akasema I like you don't know my name, where are you 2022, kwamba anajihisi, yani alikuwa na maana kwamba anajihisi kama vile hujui jina langu, uko wapi mwaka 2022, kwa sababu anahisi kuna kitu atakacho kukifanya kikubwa sana, lakini kwenye kuandika akawa amekosea kidogo. Sasa Juma Lokole akasema kwamba mmemwona mtu wenu, akasema he, hiki kizungu jamani si cha wapi jamani, kwani akiandika Kiswahili kuna shida gani jamani huyu mtu? Hivi nyewe mmeona lakini alichokiandika? Juma Lokole akasema kwamba kwani akiandika Kiswahili anakosa, yani anashindwa nini? Watu hawatamuelewa? Kwa nini andike Kiingereza cha kukosea? Sio mbaya. Kwa nini mbaya? Juma Lokole nini mbaya? Huyo sasa kwamba kabisa hata mimi nimeona yani Kiingereza anajilazimisha afu Kiingereza chenyewe anakosea. Kwa nini tu anaongea tu Kiswahili? Kwani Kiswahili hajui? Kujilazimisha sometimes ni kujiaibisha. Akumbuke kabisa huyu ana mashabiki wakubwa, afu na wasanii wakubwa wanamfuatilia, alafu unakuwa unaandika Insta story vitu kama hivi, unakosea, maana yake unakuwa umezingua sana, unaonekana ni mtu ambaye ni empty space. Haya ni maneno yenu jamani, sio ya kwangu. Unasema kwamba ulishaondoa class kwenye lens ya jicho. Unasema kwamba wewe ni mpuzi tu Juma Lokole, na wewe jaribu kuandika kama utaweza. Endelea tu kulamba matako ya bosi wako akulipe takataka wewe. Konde Boy atawatesa sana hadi mwisho wa dunia. Huna chochote wala lolote wewe, mpumbavu wewe Juma Lokole. Unaweza kushindana na Konde Boy wewe? Wanasema kwamba tunamuelewa sisi hivyo hivyo, hata kama akiandika Kimakonde, shabiki zake sisi tunamuelewa hivyo hivyo, usisumbue. Wanasema hadi wewe umejua kakosea leo, basi Kiingereza hiki alichokiandika ni chepesi sana. Wanasema kwamba Juma Lokole huenda hujamuelewa wewe. Wewe akaandika kama pronunciation ya where to where. Ila kama ni Kiswahili mtu akiandika watu kwa tafasiri ya watu tunakuelewa pia. Wanasema Juma Lokole, kwani wewe umeelewa nini hapo alichokiandika? Wewe unajua Kiingereza kwani wewe Juma Lokole? Hebu acha kuongea basi kipuzi. Wanasema kuna Kiingereza cha kuongea na cha kuandika. Harmonize anajua Kiingereza cha kuongea sana kuliko cha kuandika. Spellings hazijui japo maana zake anazijua. Hapo alitaka kusema maneno haya feel na where, ndo hicho tu alichokuwa anakimaanisha, lakini sasa alichokiandika ndo tofauti, ila mwamba anajua Kiingereza. Wanasema kwamba we kizungumkuti ndo hiki. Sasa mkisikia kizungumkuti ndo hiki. Wanasema wanaongea broken kina Ronaldo, mnamcheka Makonde kweli? Ronaldo anaongea Kiingereza cha ovyo ovyo lakini hawajawahi kuchekwa. Alafu leo hii Mtanzania mwenzetu anakosea kidogo mnakuja kuanza kuongea maneno ya shit, maneno ya kijinga, ya kipumbavu na kejeli za hali ya juu. Sio poa jamani, mwacheni hicho hicho kinamtosha anachokiongea yeye, kinamfaa na kinamtosha. Wewe kwamba someone should teach him a simple English grammar. Yaani najua kuongea lakini kuandika ndo hajui mwamba. Wasema jamani, kwani mara ngapi watu wanaandika broken English huku Instagram? Hata masuperstar kibao, ila cha muhimu wameeleweka. Mwacheni Makonde wetu, sisi hatutaki usumbufu. Hata kama ataandika kilugha chake, sisi tunaelewa hivyo hivyo, tumeshaamua kumshabikia. Wanasema tunajua mzee wa bangi akili yake haiko sawa, ndio maana anaandika chochote kinachokuja kichwani mwake. Wanasema kizungu ya Harmonize sometimes inaongeza shida kwa watu. Yaani kizungu yake inatupeleka sehemu ambayo hatujawahi kufika. Kwa hiyo mimi kwa kweli namshauri tu awe anaandika tu Kiswahili, maana kizungu anakosea sana. Kizungu chake anakosea sana. Wanasema kwamba hiki kizungu ni kizungumkuti, sio kizungu jamani. Hiki sio kizungu, ni kizungumkuti. Wanasema mshaelewa, lakini kwa hiyo mnataka nini tena kingine? Mmeshaelewa hivyo hivyo. Iwe kizungumkuti iwe kinini nini, ila mmeshaelewa hivyo hivyo. Wanasema kwamba mshaelewa lakini sio. Wanasema kizungu kipi? Ndio mnaongelea kwenye comments. Mbona mimi sijaona penye amekosea au mimi ndo sielewi? Unasema Watanzania jamani, kizungu acheni wenyewe jamani, imewakataa kabisa yani. Yeah, of course kizungu ni changamoto sana. Kwa sababu kuanzia kindergarten unasoma unaenda mpaka la saba ni Kiswahili. Kiingereza kenyewe kipindi mwalimu anakuja kufundisha tenses kwanza muelewi, unaona ni kama kabisa anavuruga tu akili. Alafu niingia form 1, form 2, form 3, form 4 ndio unakutana na Kiingereza. Sasa kile Kiingereza sasa kama hutaki kufuatilia mambo basi utafeli. Ndio maana kidogo sasa hivi at least shule za private zimekuwa ni nyingi sana na watoto siku hizi wanakuwa wanaenda private boarding, vitu kama vile nini medium hizi zimekuwa ni nyingi. Kwa kidogo at least watoto wanakuwa wanajua Kiingereza. Kwa naamini kabisa kwa sasa hivi kizazi kilichopo sasa hivi Tanzania mbona Kiingereza ni kishakuwa tu cha kawaida sana. Lakini sisi ambao tumesoma zamani kidogo tunakuwa tuna changamoto mno. Wanasema kama Tanzania jamani, kizungu kwa kweli achieni tu wenyewe. Wanasema kama kumekucha na makucha yake. Wanasema nyie tu hamjui Hamo kaoa wazungu wawili kwa muda. Acha azoe kuongea English ya Europe sio Tanzania. Ndio maana muelewe nyie. Brian TZ akielewa inatosha, haina haja na nyie muweze kujua ana maana gani. Anasema kwamba eti where badala ya where. Wanasema kwamba eti feel badala ya feel. Wanasema kwamba jamani, kizungumkuti ndo hiki cha kwake Harmonize. Mimi lakini nimemuelewa hivyo hivyo tu kibishi. Kama nyie hamjamuelewa, endeleeni kusugua gaga, mtaelewa hata siku nyingine. Haina haja wote, sio lazima wote tujue leo leo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, ndio kwa sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe, kujihakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily.